Nini ilitokea?
Okay, story ni mingi lakini to cut the story short,
Nataka kwa ufupi.
ya tumekosana mara tatu.
Mhm.
Ya kwanza tulikosana mwaka wa 2013 immediately after the birth of our first child.
Mhm. Mhm.
Akaenda kwao, nilienda kwao, tukaongea na wazazi, akarudi after 2 weeks.
Mm.
By then tulikuwa tunaishi pamoja home, so tulikuwa tu kwa town na tuko tumeenda nyumbani, yani hatukuwa kwa boma ya baba.
Mhm.
Sasa
Mm.
nilikuwa kwa mahali nilikuwa nafanya kazi.
Okay, ya pili. Mhm.
Then
Mhm. Mhm.
wa pili ikajitokeza after kitu one year, that was around 2014.
Mm.
Tena akarudi kwao, lakini ilibidi niende huko kwao nimtafutie nyumba, nimwanzishie business.
Mhm. Mhm.
Alikuwa anafanya business huko kwao na mimi nilikuwa home.
Mhm.
Then after one year akarudi home. Sasa tukakaa na yeye mpaka tukapata mtoto wa pili.
Mhm. Mhm.
So by 2016 alipata kazi, akaajiriwa na serikali,
Mm. Mhm.
akapelekwa mbali na kwetu.
Mhm.
That is where the problem began, since due to the small differences that we had before ajiriwe.
Mm. Mm.
So I can't say I capitalize, but I'm trying to say that by bad luck,
Mm.
akaanza kuona ile salary alikuwa na earn ilikuwa tu mingi. Sasa I was not there as important as I was before.
Mm.
So vitu alikuwa anafanya tu vitu vyake tu kwa nyumba. Ninaenda huko kwake kwa nyumba, ninapata amenunua, sijui amenunua hii na hii na hii, na hakuwa ananiambia kwa simu.
Mm.
Nikimuuliza nilikuwa naona tunakosana.
Mhm.
Sasa mi nikaacha tu. And okay, chenye ilileta shida kubwa ni wazazi wake.
Mm. Mhm.
Akana mzazi mama, bwana yuko, alafu brothers na sister mmoja.
Mm.
Anytime tulikuwa na differences, hao ndio walikuwa wanaingilia, wanamdefend, alafu wananiita majina and so many other things.
Okay, kwa hivyo hii 2017.
Last year last year
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
niliingia kwa slip yake, nikaona kuna kaloan alikuwa amechukua.
Mhm.
Sasa kumuuliza, tukakosana ile mbaya,
Mm.
and by then I was arranging to take dowry to their home.
Mhm.
So vile tulikosana na all my arrangements, she stopped me from taking her dowry to their home.
Mhm. Mm.
So from there akaanza kukua kichwa ngumu. So ikifika December or November, yeah, November last year na December, okay, mimi ni mwalimu, so tulikuwa tumefunga.
Mm. Mhm.
So I wanted her to come this side.
Mhm.
Nikambembeleza for almost 3 weeks, akakataa.
Mhm.
Sasa mimi nikaenda huko nikachukua vitu zangu vidogo vidogo, nikaacha zingine, almost three quarters nilimwachia.
Mm.
Vile okay, nilifanya hivyo juu vile nilikasirika.
Mhm.
Okay, this was I was doing this because out of anger. I was trying to imagine now that all this had happened and now she was that side and I was this side alone.
Mm.
So nikaamua nikachukua vitu zingine hapo tu kwa nyumba vidogo vidogo tu, nikakuja nayo home.
Okay.
Up to this year May, babangu akaaga.
Mm. Mhm.
Nikajaribu kumbembeleza kuje, nikaongea na mama yake, zote hazikufaulu, but mama yake akaniambia ati nimalize nishughulike tu na mazishi ya babangu, alafu baadaye ndio nimtafute tuongee no, tuone vile tunaweza rudiana juu ako na watoto wa kwanza ni boy na wa pili ni msichana, 5 years na 3 years.
Okay. Mm. Kwa hivyo ako nao watoto eh? Ako nao watoto sasa hivi.
Yeah, ako na hao watoto.
Okay. Haya. Kwa hivyo tuseme ndugu yangu bwana Jared aujoa huyu mwanadada rasmi eh?
Yeah.
Okay, kwa sababu wakati ulikuwa unaenda kulipa mahari ndio mlikosana baada ya wewe kuchungulia payslip yake.
Yeah. Yes.
Okay, ukagundua kwamba alikuwa na loan fulani, ukaanza kumuuliza maswali, hii loan ni ya nini?
Yeah. Tukakosana pale.
Okay, na inaonekana pia mko mnaishi pamoja.
Okay, from 2016 we have not been staying together because ameajiriwa ako kwa kaunti ingine, mimi niko Homa Bay Ndhiwa.
Okay, wewe unaishi kaunti fulani na wewe unaishi na yeye anaishi kwingine, kwa hivyo na yeye anafanya kwa serikali, kwa hivyo hamngeweza kuishi pamoja eh?
Yeah.
Haya. Kwa hivyo wakati ulitoka ya wakati Unasema ulichukua vitu zako kutoka kwa nyumba yake ama nyumba yako?
Nyumba ilikuwa yetu, yake na yangu, yani huko mahali anaishi tulienda tukakodisha nyumba. So we had been living in a rental house.
Nani alikuwa analipa?
Mimi.
Are you sure ndio ulikuwa unalipa?
Yeah.
Nani alipata hiyo nyumba?
Nyumba tulienda tukatafuta na yeye tukalipa mpaka tukaweka vitu ndani, ndio tukakuja home tukabeba vitu tukapeleka huko.
Mbona una confidence ya kusema mimi nilitafuta nyumba na nikalipia? Kwa sababu endelea.
Ni Okay, all the things from the beginning, I'm the one who organized everything. In fact, her stay and her movement to that side, it is me who
Okay. Aya, kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza bado yuko kwa ile nyumba ama alihama?
ako kwa hiyo nyumba.
Baada ya kwa hiyo nyumba, eh?
Yeah.
Na vitu zako zingine bado ziko huko.
Yeah, bado ziko.
Na kwa nini hujarudi kwa hiyo nyumba?
Si vile nilitoka huko nikamjaribu kumbembeleza, akaniendea kwa polisi, akawaambia ati imekuwa threat to her life.
Ah, ndio maana bado hujarudi.
Yeah, ndio maana sijali.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi unataka tuweze kusaidia uone vile utarudiana na huyo mwanadada.
Yeah.
Okay. Na yeye mwenyewe ukimwongelesha yeye anasemaje?
Okay, after when that passed on, tuliongea mpaka akasema nimalize tu alafu aone tutaongea.
Aone vile itakuwa.
Yeah, vile itakuwa.
Haya. Shikilia hapo kidogo, tunampigia simu baada.
Una miaka ngapi, Jared?
Una miaka mingapi?
30, 34.
Na yeye?
Yeah, pia almost 3, 33, 34, they are almost getting to 34.
Okay.
Yeah.
Haya. Shikilia hapo kidogo. Na watoto wako wanaruhusu waone ama hiyo imekuwa ni shida?
Okay, see, I've never tried that.
Kwa hivyo hujaona watoto wako kutoka 2016
2017, I was there last year, 2017, November.
last year. Okay. Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu. Numa nipatie namba mbili, sijui nichukue nitumie ya kwanza ama ya pili.
Anza na ya kwanza, ikishindikana uende kwa pili, kwa ya pili.
Haya. Halo, Bi Juma, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Naijua.
Na kuna msikilizaji mmoja ametutumia SMS hapa akitueleza kwamba alikuwa amekosana na wewe na angependa kukuomba msamaha.
Mm. Mm.
Si unamjua Bwana Jared Otieno?
Namjua.
Alikuwa mme wako ama mpenzi ama ilikuwa namna gani? Kwa sababu yeye anatueleza mlikosania mambo madogo, eti siku moja aliangalia payslip akapata umechukua mkopo ama loan, sijui ikaleta shida na baadaye mkakosana ukaenda zako.
Akwambia ukweli. Hii haikutukosanisha.
Sio hiyo iliwakosanisha.
Mm.
Ni mambo gani iliwakosanisha mami?
Sasa mwanamume akishaamua kuwa na wanawake wengi, mambo huwa magumu. Alafu ukirudi kumwambia ukweli, anakuja na beba vitu zake. Si mimi nilimfukuza, alipokuja kwangu alibeba vitu zake yeye mwenyewe.
Oh, yeye ndiye alibeba vitu zake.
Yeye ndiye alijibeba. Nikajaribu kumwongelesha, alikataa kusikia, sababu wakati huo aliniambia alikuwa na mwanamke mwingine.
Oh, alikuwa yeye mwenyewe ndiye alikwambia kuna mwanamke mwingine.
Hata akaenda akamuoa na akampeleka nyumbani. Sijui alikosania nini na huyo mke wake. Lakini mimi nilikubali, nikasema hapana, nina watoto wawili, wacha niwalinde. Huyo ni mwanamume, hata hajawahi kanyaga kwetu. Na mara hiyo yote amekuwa akitusi mama yangu, anatusi watoto wetu. Hakuna mtu amempa heshima kwetu hata mmoja. Hata mimi mwenyewe amenitusi matusi kubwa kubwa.
Anatusi mpaka au watoto wenyu wawili anawatusi pia.
Mpaka mama yangu akatusiwa mjinga, kila kitu. Hakuna kitu mama yangu hajatusiwa. Na hakuna siku hata moja mama yangu amewahi mtusi. Sasa mama yangu akashindwa, huyu ni mwanamume wa aina gani? Kama ni sisi tunaweza msaidia. Shida yake ni nini? Mume mwenyewe aliacha kusaidia watoto wake karibu mwaka mmoja na iliyopita. Akisema nilinde watoto, mimi nina pesa nilinde watoto.
Ah.
Nilihangaika hiyo wakati wote mpaka Siku hizi nimezoea, tunaishi vizuri na watoto wangu. Alibeba kila kitu yenye alifikiria anaweza beba kwa nyumba yangu, hata zangu ako nazo. Mpaka vitu za watoto, mpaka kunyang'anya mtoto. Hata watoto wenyewe ukiwauliza wanasema baba ni mbaya, alibeba hii na hii na hii. Huyo ni mtu hata akirudi kwa maisha yako unaweza msamehe. Sasa hizi nimeshang'ang'ana angalau watoto wangu wa nini wapate
Wapate maisha mazuri, wafurahie maisha.
kufurahia.
Na hii
Sasa ndio mtu anakuambia anataka kurudi wakati baba yake amekufa. Hebu niambie, unaweza kubali hata kama ni wewe? Kwani mimi ni chuma? Hiyo wakati wote hakuna wakati niliwahi mtusi hata moja. Hakuna mambo mabaya niliwahi mwambia. Nilikuwa kama mwenda wazimu hiyo wakati, nikaongelesha watu wao, hakuna mwenye aliweza kunisaidia hata moja. Jameni, mume huyo ni mume wa aina gani?
Na nimesikia ukisema alikuwa kwa nyumba hiyo, nyumba ilikuwa ni yako, si
Nyumba ilikuwa ni yangu.
Wewe ndio ulikuwa unalipia rent?
Tangu nianze kunini nipate kazi, hakuna siku mwanamume aliwahi kuamua ati sasa niangalia watoto watafanya nini wala wanaishi vipi. Aliamua nilipe nyumba na nikaamua sawa, nitalipa nyumba. Hata wakati huu hebu muulize, anajua watoto wanaenda shule vipi? Anajua ni nini naendelea kwa maisha ya watoto? Hata wakati huu anakupigia simu bado ananitumia SMS mbaya mbaya. Huyo sijui ni kama ni shetani ako nayo. Mimi sitaki hata sitaki kuongea juu ya huyo mwanamume.
Okay.
Roho ililia na ililia na ikatoa damu, na siku hizi nimeanza kupona, hata sitaki kusikia mambo yake. Mtu ambaye hata amewahi sema anataka kuja kuniua mpaka ikakuwa ni police case. Huyo mtu kesi yake iko kwa CID. Anajua vizuri.
Okay, Bwana Jared. Halo, Bwana Jared.
Hello. Yeah. Yeah.
Umesikia yale yote ambayo mke wako anasema?
Nimesikia.
Okay, haya basi ongea naye tusikie basi.
Hello. Hello.
Jared.
Morning.
Jared, wakati uliamua ni wewe uliamua, sikukufukuza kwa watoto wako wala sikukufukuza. Uliniambia nitafute mwanamume mwingine. Kwa nini siku hizi unanisumbua tena? Eh? So uliniambia nitafute mwanamume mwingine na ukaniambia watoto si wako na utashughulikia, utafanya chochote.
Mama Griffin.
Shida imetoka wapi tena?
Mama Griffin. Hello. Hello.
Jared, mimi niliamua kuendelea na maisha yangu vile uliniambia niamue, na ukaniambia mimi ni mjinga, umeregret sana kuwa na mimi. Nini mteli imekuwa hujamaliza hata 3 years, hata 1 year haijaisha vizuri.
Okay. Naomba zaidi ya hayo yote. Hello. Unajua watu uko sana, ukosana Mama Hope. Watu uko sana.
But yours was extreme.
Tuliko.
Yours was too extreme. Hmm? Yours was too extreme to extent that you can even abuse my own parents. And even up to now you are not even sorry to go and ask them for forgiveness. Bado nashinda ukinini you have a lot of pride in you still. Eh?
Okay, nauliza.
As at now nimeshajaribu nikawa na maisha yangu. Eh? Do you want again to come and carry these other things that I'm remaining? Ndio sasa nimetengeneza sahii, ndio unataka kurudia tena kubeba tena? Hmm?
Okay, nauliza, nasema hivi.
I know that's what you are planning to come for.
No, no, sio hivyo mama, sio hivyo mtoto ya mama.
You are used to that. Not that sio hivyo. You are used to that. I make you come and carry. I make you come and carry. Unajidanganya umekosana na mimi, natengeneza, unakuja unabeba. Is it not the first? This is now the second time if I allow you to come and carry my things.
Hapana. Okay.
Nimekuwa mjinga wa kiasi gani? This is going to be the third time.
Okay.
Hmm? You come and carry everything that I've worked for.
Please, sikiza, sikiza. Sikiza. Nasema hivi, si usikie chenye nasema. Hello?
Yes.
Nasema hivi. Mama Hope, from May up to date tumekuwa tukiongea. It's only some 2 weeks ago. In fact, ulikuwa umeniambia.
You left helping us. You left helping us in 2017. If I'm lying, tell those people.
That was last year. That was last year.
Last year. Eh?
Okay,
Mwezi wa ngapi? Wa tatu mpaka saa hii.
nauliza, I'm asking this. I'm saying this. Please. Hello.
Nakusikia.
Kwa SMS tumekuwa tukiongea from May up to some 2 weeks ago.
Which kind of SMSs did you send me last?
There's a day nilikuwa na SMS.
Can you look at the SMSs you sent me last? And have I replied to any of them? I have not replied.
Okay.
Over 10 messages that you sent last time. What has now prompted you to now call from the media? Is it because you cannot be sorry? I know whom you are. The next thing that I'm expecting from you is that if I allow you in my life. Because you are somebody, I don't know whether you are using some spirits.
Sorry, please.
Jared, if I allow you in my life, I know I'm allowing my death into my life.
No.
And second, I've really struggled.
Naomi, Juma, Juma,
And where I am, hata kama tunateseka, we are sort of happy.
Juma.
Eh? Not like when you are with us, we are always crying all the time. When you are here, I am always crying.
Okay. Mimi
Eh?
unajua ubaya huwa
Kama si kugongwa ni kutusiwa, kama si kugongwa ni kutusiwa.
you don't always, unajua, you don't always give me time to explain myself. That's the problem.
No, I always give you time. You always talk, but this one you have gone to extreme. When we are always there, when ndio unaongea mpaka wakati wa mwisho mimi nikiongea ndio unaona sense. You always unanitusi, unafanya kila kitu. Lakini nilikuambia I've now changed because you are the person who have made me change now to be talking. I used to be quiet and you took it for granted. Nikiomba unanipiga. Sijui mara unatusi, sijui huyo Mungu wako ni Mungu wa aina gani. Surely nani, Jared, what has become of you?